Baada ya Diamondplatnumz, msaliti mkubwa wa Gen Z wa Tanzania, kuzungumza maneno haya, hebu yasikilize kwanza.
Fanya kuma la mamake, kuma la mamake, kuma la mamake kazi. Acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya. Fanya kazi, fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika, tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi.
Matusi hayo ni matusi. Imagine ametukana wale watu. Imagine sasa nikijaribu kuangalia halaiki ya watu ambao Diamond alikuwa ametusi, ni wale watu wote ambao walikuwa wanaandamana, wale watu wote including even Kenyans ambao walisema Mama Samia anafanya vibaya. Kama kuna mtu yeyote ambaye alilalamika kuhusu huyu Mama Samia, Diamondplatnumz alimtusi. Na baada ya huyu Diamond kutusi, angalia kile chenye kimfanyikia.
Akaunti yangu na ikachukua watu 350,000, yani jamaa kachukua akaunti yangu, ila fresh, yani fresh. Fresh.
Ninakuomba utulie hapo, maana hapa sasa ninaenda kukuletea mambo mengi tena makubwa. The way Diamondplatnumz ameanzwa, amefinyangwa, amekatwa katwa, amemalizwa malizwa.
Unaambia watu, oh, fanyeni kazi. Hiyo kazi sasa kumpa mama yako ndo tufanye sisi kazi. Mama yako ana kazi gani? Mama yako wenyewe kazi hana. Unatuambia sisi fanyeni kazi. Kampe mama yako kazi afu sisi tufanye kazi. Wewe kumwona tajiri analala na mama yake? Oho. Usha kumwona tajiri analala na mama yake? Hiyo lazi. Mimi nimesoma bure. Mpe mama yako kazi ndo tufanye sisi kazi.
Huwezi kuwatukana watu kwa sababu followers wake wanaompa jeuri wengi. Anavimba na mastream milioni 1, na mastream laki ngapi. Ni wale watu wa chini ambao wana watu wa mburahati ambao ana bando lake la 500 anaingia na subscribe. Hakutumia lugha nzuri. Na hii namuonya mtu, namuonya Ommy Dimpoz.
Yeye tu au wote?
Ommy Dimpoz, wewe ndio hupaswi kuongea. Ommy, hupaswi kuongea. Hupaswi kuongea. Ulipitia changamoto, Watanzania walikuwa na wewe. Tulikuombea kwenye sala, tulikuombea kwenye maombi yetu, tulikuombea kwenye mizimu, tukasema nenda. Sasa kwa nini mnatumia lugha kali ya matusi? Ungesema jamani, fanyeni kazi, hakuna vitu vinakuja kiurahisi, tungekuelewa. Lakini mpaka mnasema wanataja kiungo kizito, na wakina mama mmekaa kimya. Nilipaswa wakina mama mtoke mpaze sauti, lakini wakina mama wanatoka kupaza sauti kwenye vitu vya kijinga. Yaani hapa hili ndio wakina mama nitaka umoja, WHO wale wangesimama, sisi kama wakina mama. Kwa nini uhamasisha watu kufanya kazi unataja kiungo?
You know what? Ilifika to a point baada ya Diamondplatnumz kuona ameuwasha moto Tanzania, kumewaka akukariki. Yule jamaa alitoroka. Yule jamaa alitoroka. Akaona sasa hapa ni kumoto, maana watu huko Tanzania waandamanaji wote walikuwa wanamfahamia, wanamwambia liwe litakalokuwa, tunakuja mpaka Wasafi, tunachoma studio yote na tunachoma kila kitu. Jamaa akaamua akatorokea nchini Kenya. Alipotoroka sasa akafika nchini Kenya, unafikiri huko ndiye alipata amani?
By the way, si yeye hujiita Simba. So Simba siku hizi zinatoroka.
I wonder.
Ati Simba lama. Diamond. Watanzania. Yani mumejua kunifurahisha sana. Nyinyi sasa ni mabrother zetu. Bado narudia. Venye mmefanya hivi maandamano ya vitu mmesababisha. You are officially our neighbors. Amukua, tupatane in the next episode.
We Diamond, tumekupea 24 hours urudi kwenyu Tanzania, sawa? Mnakuja mnaenda mnaharibu nchi yenu, mnakuja kujificha huku kwetu. Huku kwetu hatutaki wasangwenya. Rudini huko kwenyu TZ, sawa? Huku tumewapea 24 hours. Kama si hivyo ya Mombasa tunaingia na fujo. Unasikia Diamondplatnumz? Wewe unakuja kuharibu huku nchi yetu na umeharibu nchi yenu huko. Tumekupea 24 hours. Usijaribu kuonekana Mombasa. Unakuja kupiga piga starehe na maji yetu ya bahari. Tumekupea 24 hours urudi huko kwenyu TZ, huko mahali mnapigana. Huku Kenya tumekubali ni maisha, maisha ni London. Si pia unajionea? Hakuna mavita vita za ujinga. Sisi tumesema ni maendeleo na kusikiza venye tunaambiwa. Kwa hivyo tumekupea 24 hours. Rudi huko kwenyu TZ.
Kwani Wakenya ni nani? Wakenya ni nani? That is how huyu jamaa alifika Kenya. Alipofika Kenya, hapo sasa ndio tena mambo ikapanda mwamba. Mambo ikachacha. Jamaa yuko hapa, yule msaliti, yule mwenye anatutusi, yule mwenye anatusi to a point anaambia Watanzania hakuna kiumbe yeyote ambaye anaweza akapishana na yeye kimuziki. Unajua nini? Haya mambo ilienda hivyo, moto ikawaka mpaka akaunti yake ya TikTok aliripotiwa mpaka ikadeletiwa. Akaunti ikaenda. Sasa hii Diamond yuko hapa analia. Yuko hapa analia kama mtoto mdogo.
Akaunti yangu na ikachukua. Watu 350,000 yani, jamaa kachukua akaunti yangu ila fresh yani, fresh. Fresh.
Analia. Manywele yanamteremka kwenda chini, Diamond analia. Baada yake yeye kupatikana na ile mambo yenye ilimpata hata yeye hakuamini. Akaamua sasa alipoona Kenya kukariki, Kenya kuna waka moto, hata akaona afadhali huko kwao. Sasa akaona kwao haendi, Kenya hakukariki, alichukua ndege na akahama. Kaenda Dubai, kaenda kukakaa huko. Manake sasa kumewaka. Ni kubaya. Alikuwa anafikiria ati atakuwa na amani. Anatusi watu. Hey, ile maneno kwanza amepata. Amekumbushwa mpaka vile alienda kwa Bididi. Yote yamefukuliwa mahali yalikuwa. Alienda kwa wewe ni shoga, sijui ni nini, ameenda kufunua mabuti. Yale mambo yamezungumzwa. Diamond mwenyewe mahali yuko anajutia. I'm telling you, Diamond anajutia. Na kama unataka kuamini ati Diamond anajutia, ndio manake alienda kwa post zile zenye alikuwa ameposti sote kumuhusu Mama Samia akiwa anamsherehekea. Kila kitu alifuta, alitoa, maana alijua hapa sasa, hey, ni kama nimeruka mkocho nikakanyaga mavi ta, na ndio manake analia.
Kauli ya mdogo wangu Nasibu amekengeuka. Mimi toka nishawahi kusema toka ametoka kwa P Diddy kule mpaka amerudi Diamondplatnumz hayuko sawa. Labda lile tukio la P Diddy kutrend dunia nzima kama limemchanganya, na pia kauli anazozitoa nyingi ni kama mtu kazidiwa na ulevi. Ushanaelewa vizuri. So hakuwa hivyo kama mimi ninavyomjua. Hata kama wakati tuko Wasafi Festival alikuwa anakunywa, lakini sio sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kwa sababu kufikia hatua ya kutukana matusi, hata wakina Mario nyuma ya gari, wakina Jux, niliona kama walirudisha vichwa, ushanaelewa, wakawa pole kwamba ushanaelewa. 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 Kwa hiyo hata wasanii wenzako wakati anatoa hilo tusi Niliyoona tu kabiunya mdomo pale ni Ommy Dimpoz, lakini pia kabinya mdomo wake pale kike kike Ommy Dimpoz, umeshanaelewa vizuri. Kwa hiyo na yeye mwenyewe yani kama wote walikuwa kama shocked kwamba hili tu si vipi.